Aliiweka jambo la kwanza,
God made it as the first thing in our lives.
very important.
Jambo la muhimu sana.
Mimi niko na familia.
Kila mtu ana familia.
Mkalimani nitakusaidia siku nyingine. Wacha wanaoteseka wateseke, kesho utakuja. Itanichelewesha nikitafuta. Huwa ni ngumu, usifikirie ni rahisi. Unaweza jua Kizungu, ukifika hapo Kizungu imepotea. Unaweza jua Kiswahili, ukifika hapo Kiswahili imepotea. Familia ni nguzo, na hata kama hupendi, haupendi tu kwa sababu umepokonywa, hauna. Ungepewa ungeipenda. Najua kizazi cha leo unasema, I don't need a man in my life, I'm okay, I have money, I have my good job, pastor, I don't care. You care. It is only that it is not there. Amen. Na nikikwambia hivyo unasema, I knew you were going to say that. Na kama familia ingekuwa muhimu haungezaliwa. Hata wewe ambao umeoa msichana mwenzako ama mwanaume ameoa mwanaume mwenzake, tungeoana hivyo haungezaliwa. So by virtue of that, you've gone astray, and we can't punish you because you've gone astray. Does not mean that you are right. A human right does not mean that you are right. It is a right of a human being, a right for existence, a human right. Mwanaume aoe mwanaume, mwanamke aoe mwanamke. Yes, it is a human right to exist, but it does not mean that you are right. Amen. You have a right to exist. It is like a thief. You are not allowed to kill a thief or a robber. You arrest that person, take him to the court of law. He also has a human right. Amen. Kwa hivyo vile mwizi ako na human right, ndivyo shoga ako na human right. And that one does not mean that you are right. A homosexual has a human right. Amen. A thief has human right. You are not allowed to kill a thief. You are supposed to arrest that person and take him to the court. But we don't have courts for homosexuals. So they live with us, but it does not mean that they are right. Kama ingekuwa wako sawa, dada aoe dada, wewe dada uliyezaliwa, nani angekuzaa? Amen. Kwa hivyo, kwa vile hatujakuwa na koti ya kuhukumu shoga, haimaanishi kwamba it is right. Kuna mataifa ambao wamehalalisha bangi, haimaanishi bangi is right. Kwao wanatumia bangi. Kibaki alikuja akahalalisha pombe, haikumaanisha kwamba pombe is right. Ni rais wa nchi ameamua watu wakunywe nini? Pombe. Sasa pombe inaua watu Central, na rais ambao alitoka Central ndiye alisema kunyweni nini? Msinipige na mawe, ni kweli. Amen. Sasa nisikilize. Unaweza kuniambia, pastor, yes, I'm 47, I'm 42, I'm 37, I'm okay. I've not planned to get married, and I don't care. And because you went to school, you speak a lot of English and you don't care. You don't care because you have English and you have education, but you lack understanding of family life. Naomi alitoka Israeli, Bethlehem, akaenda Moabu, akaanza maisha. Yeye na Elimelech bwanake wameanza maisha mazuri. Walipohamia hiyo nchi, wakafikiria hiyo nchi haina njaa. Pigo likawapata pa. Jambo la kwanza, mumewe akafa, akachukuliwa. It was natural, natural death, people die. Vile wewe pia unafikiria it is natural, natural watu kuishi hivyo.
Wajua kuna watu wamepigana kwa ndoa mpaka wanafikiria vita vya ndoa is okay, si ndio? Niliona babangu akipiga mamangu, niliona nani akipiga nani, nimeona mamangu akikorofisha babangu. Na we pia unafikiria ukimkorofisha mumeo it is right. It is not right. The only thing that shetani aliyekorofisha babako ameingia kwako, unakorofisha mumeo. Hiyo roho ndio nataka nitafute niing'oe, ndio na wewe pia ufurahie ndoa. Sababu nimeona anko zangu wawili wakichapa mamangu na wenzake, wanakusanywa wamama ati wamekosana, mamangu na mama mwingine pia ambaye ameolewa kwa hiyo boma na mwingine, wanachapwa eti wamekosana. Sasa wanachapwa kama mbwa. Mimi nichape Pastor Sarah? I have known the truth and the truth has set me free. You shall know the truth and the truth shall set your marriage and family free. Huwezi ukarudia makosa ya wazazi kwa sababu walikosea. Kama mzazi alikuwa jambazi, wewe utakuwa muinjilisti kwa jina la Yesu Kristo. Kama jambazi ama babako alikuwa na wake wawili, leo utakombolewa mpaka mke wa pili aende, ufurahie ndoa yako. Tingisha mtu muulize, mko wangapi kwa ndoa moja? Muulize mko wangapi kwa ndoa moja? Mwambie mmekuja wangapi hata leo. Nimekwambia leo jitayarishe, hata kama ibada itaisha saa 3 usiku, please shukuru tu. Amen. Wewe unafikiria ulipokuwa nyumbani sikuwa nakumisi? Nikikaa msituni na mke wangu miezi miwili, ukuje hapo unataka kurudi siku hiyo hiyo. Wewe ukiona saa yako imechelewa, wewe chomoka uende. Lakini naamini hamtachelewa na utatoka saa yangu. Elimelech alifikiria akienda Moabu amefanikiwa, sababu huko hakuna njaa. Lakini alikutana na roho inayopiga familia, inaitwa roho ya mauti. Kwanza bwana akafa, Naomi akabaki peke yake, vijana wake wakawa wanaume wote wawili wakafa, akabaki na mabibi ya vijana wake. Wangapi? Wanawake wangapi? Kwa nyumba ngapi? Na makaburi mangapi? Hiyo roho ya mauti izuiliwe leo, hakuna kuzika. Yeye alipopoteza mume akafikiria ni kawaida, hadi wakati ambapo amepoteza vijana wake. Maandiko yanasema na Naomi aliporudi Bethlehem akasema, msiniite Naomi, mnipe jina inaitwa Uchungu, maana nilienda nikiwa nimebarikiwa, nimerudi na machozi. Mungu aondoe machozi kwako, umalize salama. The book of Isaiah says, and your young ones will die at the age of 100. Atakaye kufa kwenye umri wa miaka 100 atachukuliwa ni mtoto mdogo sana. Wewe, hii ni mwaka wangu wa 25 bila dawa. Wewe uko na miaka mingapi wewe?
42.
42. Umemeza dawa lini mwisho?
Last year.
Last year ni last month. Amen. Jana nikafundisha wachungaji, nikaambia wachungaji, listen to me. Haustahili kupiga magoti ukiomba Mungu alete matajiri kwa kanisa lako. Mungu akupe roho ya kuwafanya washirika matajiri. Na leo ninawaombea ile neema inayofanya kazi kwa Pastor Sarah na Ezekiel, Hiyo neema itue juu yako. I tell you the truth, sijui kama ako hapa. Mama, asifiwe Yesu, alikwe Yesu. Tunaweza tukamaliza maombi saa 8, tunaenda kulala saa 9. Pastor Sara atapiga story mpaka saa 11. Namuuliza sasa, najua nikimwambia nataka kulala ataniambia unataka kulala, mimi niko macho. So nanyamaza. Na unajua taa imezimwa. Anachomoa hiyo macho yake kwa giza, ananiangalia hivi. Na mimi namwangalia, ananiuliza hivyo umelala? Namwambia nimelala na unaniangalia. Ananiambia si unijibu ama umechoka na mimi? Naambia sijachoka, ni kuongea ndio unaongea sana. Kwa hivyo ninyamaze. Kaambia usinyamaze, endelea. Sasa ataongea mpaka nikiamka asubuhi sijui nilimwacha akiongea nini. Lakini wewe unajua hauongei na mwenzako. Hapo nimetaja mtu. Mtu akitoka kazini akishakula na anakula akiwatch TV. Akicheka anacheka kwa sababu Rais Ruto amemjibu Gachagua ama Gachagua amemjibu Rais Ruto. Sasa hiyo ndio inawachekesha peke yake. Leo hii mcheke kwa nyumba kama mume na mke, muzime hiyo TV, muzime hiyo. Shout hallelujah. Muulize mwenzako, huwa mnacheka nini kwa nyumba? Mnachekanga? Yaani nikiongea kuhusu kucheka kwa nyumba, mwingine anajiuliza, pastor unaongea lugha gani? Kwani wewe unaishi wapi na sisi tunaishi wapi? Mimi sikudanganyi. Inanibidi nishikwe na usingizi moja kwa moja. Ataongea, ataniambia unajua wewe uliniacha nikiwa naongea. Sasa yeye anauliza watoto wake, Teddy, Becky, Joan, hii maombi yangu naomba 4 hours. Ingekuwa si maombi, ni kelele ya kumkorofisha baba yenu. 4 hours kukorofishwa. Namwambia mama, 1 minute ningekuwa nishatoka nje kwa mlango, niko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia wachungaji wangu, listen to me. Njooni niwaonyeshe jinsi ambavyo ninaweka mifugo inaongezeka. Hiyo roho iingie ndani yenu, washirika wakija muwape hiyo roho. Njooni niwaonyeshe roho ya ndoa, washirika wakija muwape hiyo roho. Isiwe ni maandiko peke yake, iwe ni matendo, matendo, matendo. Ikiwa kwenu watu huwa wanakufa, basi umefika kwa Yesu, basi kifo kikome mara moja. Ikiwa kwenu mnazika vijana, jiandae kuishi hata na wazee. Hakuna kuzika vijana na hakuna kuzika. Siku nyingine nikawa nafundisha wachungaji nikamwambia, unajua tulipozaliwa katika Injili tumepata wahubiri wanahubiri. Mahali sadaka inaenda usimuulize pastor. Kuwe na maendeleo, kama kuna watu wananunua keyboard tuchange. Na kama tunajenga tuchange. Ile sadaka usimuulize pastor. Si hapo nimeongea ukweli? Tunanunua shamba tuchange. Lakini ile tithe usimuulize pastor, na ile sadaka ya hiari usimuulize pastor, ile shukrani usimuulize pastor, ile sacrifice usimuulize pastor. Unaelewa? Lakini nikaambia, lakini we have to change that. We need to be responsible. Responsible with every single cent ambao mshirika ametoa. Na kanisa liinuke, libarikiwe.
It will photocopy, it will replicate itself kwa washirika. Wanapoona kanisa linainuka and you are accountable for every single cent inayoingia kwa kanisa, itaingia kwa washirika. Kanisa ikiwa mwaminifu, washirika ni waaminifu. Na ukipata mchungaji hataki kuulizwa hiyo, sisi tusifanye ukora. Tuwe waaminifu hata kama waliotutangulia hawakuwa waaminifu. Sisi tuwe waaminifu. Ukipata wazazi wako wanakufa, wanakufa na umepata Yesu Kristo, zuia hiyo roho ya mauti kwanza. Nikawaambia nyinyi wachungaji wangu, stop mambo ya kukopa washirika. Wakitoa 10,000 tumia, ikiisha imeisha. Kukopeshana washirika inaondoa heshima kati ya mshirika na mchungaji. Namba 2, ikiwa wewe unaomba mshirika akusaidie, si basi ungemwambia mshirika niwekelee mkono mimi mchungaji ndio nipate nyota ya utajiri. Mtu wa Mungu, Mungu akuguze, unisaidie tu mtoto wangu aende asome. Na huyo huyo ambao unamwambia, si alitoa sadaka na alitoa tithe na alitoa shukrani, ulipeleka wapi? Na Jumapili ulipata, Wednesday ulipata, hata kama uko na ibada 3 kwa wiki, si ndio? Na umepata hivyo kwa wiki ngapi? Na huyu unayemwambia akusaidie, si amepata kwa mwezi ngapi? Mara moja kwa mwezi. Wewe umepata mara 4 kwa mwezi, wewe hauna, wewe pastor, na unataka yule aliyepata mara moja kwa mwezi akusaidie mtoto wako. Punguza ukora. Last Sunday walitoa sadaka. Nyinyi mniangalie, wachungaji wako wapi? Inueni mikono miwili. Asante. Last Sunday walitoa sadaka hata kama ni 5,000. Sunday ile walitoa 7,000. Sunday ile nyingine walitoa 12. Sunday ile nyingine walitoa 3,000. Hiyo pesa zinaelekea 30,000. Na viti haukununua, vyombo haununui kila siku, na stima haulipi kila siku, na maji haulipi kila siku, na uko na wewe na watoto wako, na rent haulipi kila siku. Zimeenda wapi? Sasa unakuta pastor ako na roho ya umasikini na hajui. Yeye mwenyewe ameshindwa kutumia 50,000 in one month, na anataka yule aliyepata 20,000 amsaidie na 10,000, atalipa baada ya miezi mingapi? Huyo pastor kwanza anahitaji spiritual financial deliverance, akombolewe ndio washirika watoke kwenye umasikini. Maana you can only offer what you have. Unaweza ukapeana tu kile ulicho nacho. Ndiposa nikaambia wachungaji wangu, mkija hapa nikuone unajifanya wewe ni mchungaji, nikuone. Wacha kwanza hawa wakikombolewa, nyinyi mkombolewe mbele yao. Na mtu akikudharau kwamba Ezekiel alikomboa washirika wake na wachungaji wake, wakutane na sisi mwezi ujao. I tell you the truth. Kuna makanisa ambao in fact pastor akipata tithe 200,000 hata mke wake hataiona. Kwa hizo bahasha, kuna bahasha iko na laki ngapi? Ama laki ngapi? Vile ita change attitude ya pastor na behavior ya pastor, utaelewa tu. Ataenda town bila sababu, atanunua simu mpya bila sababu, atashona nguo nyingine bila sababu. Utamuona na viatu vingine ambavyo viko na rangi mpaka unajiangalia kwa kioo. Lakini wakati amesahau keyboard, amesahau microphone, Amesahau viti. Ataambia wapendwa, wiki hii tuko na michango ya viti. Pastor utachanga mwenyewe, sikudanganyi, hatutatoa. Si hapo ninachoma picha? Wacha tu iungue, hata isichomeke, iungue. Sababu mimi nikuulize swali, tuseme wewe ni pastor, si ndio? Ibada ni ngapi kwa mwezi? Ni 4 za Jumapili, si ndio? First week, second week, third week, fourth week, mwezi umeisha. Wewe ndio uko high school, si ndio? Wiki ya kwanza Sunday amepata 12,000. Second Sunday 23,000. Third Sunday 32,000. Fourth Sunday amepata 7,000. Mtu ngapi? Na watoto wangapi? Ndio alipe rent na alipe maji na alipe school fees, ashalipa. Hii 60,000 alipeleka wapi? Na siku ya mchango hautasikia pastor ametoa. Ushawahi kuona pastor ametoa kwa mchango wa kanisa? Kwani pastor wewe umetoboka, zinaenda wapi? Ha? Nini? Kando na hiyo, ataita kamati, viongozi wale ambao ni nguzo. Wewe utatoa 200,000. Wewe utatolea ngapi? Wewe pastor, wewe unatoa ngapi? Najua ninachoma picha, lakini wacha ichomeke, tupige picha nyingine. Sawa. Namba 2, wanaketi kamati ya hawa wanne, wanasema mama fulani huwa ana biashara, atukopeshe. Sasa watakwambia unaitwa mama nani? Magdalene. Magdalene ako wapi? Okay. Mamako naona hataki kuongea, tuongee, si ndio rafiki yangu? Watasema mama Magdalene, tuna oh, haleluya. Mungu amenituma kwako. Utukopeshe laki ngapi? Tumalize hii mabati hapa. Utupe miezi mingapi? Tutamaliza kukulipa. Oh, haleluya. Haleluya. Huyu Mungu anakutuma tu kwa Mama Magdalene. Huyu Mungu yeye alikwambia Mama Magdalene ako na pesa, huyu hana. Si useme tu unajua Mama Magdalene ako na pesa. Number 1. Huyu Mama Magdalene anategemea maombi yako ili biashara yake iinuke. Ikiwa ushakopa, unamfilisisha yeye. Ungempa roho ya utajiri, ainuke katika utajiri, atoe tithe zaidi, ujenge kanisa umalize. Najua nimechoma nini, lakini tutapiga picha mpya. Nikaambia washirika wangu, nikupate unakopa washirika huko. Wewe pastor, nikupate unakopa, nikupate. Najua mnadaiwa huko, unafikiria sijui. Leo nitawahubiri nyinyi na nihubiri washirika na nijihubiri mimi. Tutamaliza hapa tukiwa na picha moja ya watu watatu. Because the moment you go to your church member akusaidie, it means you are poor. Wewe pastor na madhabahu yako ni maskini. Sababu ako hapa na miaka mingapi? Na kila siku anakukopesha wewe. Wewe pastor baba, kwani wakitoa inaendanga wapi? Nyinyi mmeniacha hapa miezi miwili, si ndio? Mkiingia pale main road mumepata kuna vumbi, malori yanapita na mchanga. Unajua yanatoka wapi na yanapeleka mchanga wapi? Mnajua ni nini inajengwa? University inajengwa kule, multipurpose hall inajengwa huku, tunajenga Sunday school. Ukienda sehemu zingine zinajengwa mpaka sijui ni gani inajengwa na haijengwi.
Na hakuna mahali nimewaongelesha mtandaoni nikaambia wapendwa, kuna maendeleo hapa, mtumeko pesa. Hata saa hii ukitaka toa, ukiwa hutaki pia, si umemaliza ibada, si uende zako, si lazima. Unafikiria nitalala njaa? Si mmekutana na mahindi pale inamea, na hiyo ni mavuno ya ngapi kwa mwaka ngapi? Wewe umevuna mara ngapi? Niko na mbuzi ambao wanahesabiwa wakitoka na wakirudi, lazima wahesabu. Anayehesabu sio yule mchungaji, yeye kazi yake ni kuja kuhesabu. Niko na mbuzi wanaelekea 600 na wale wa kike wanaelekea 500, na mbuzi wanazaa mara tatu, mara mbili, mara tatu kwa mwaka. Okay, tuseme 300 wamezaa mara tatu kwa mwaka. 300 mara tatu, hiyo ni 900. 900 plus 300, hiyo ni ngapi? 1200 one year. Hatujahesabu kondoo na wale mbuzi wasichana hatujahesabu, na mbuzi wale watoto hatujahesabu, na wanaume hatujahesabu. Turudi kwa ng'ombe. Ng'ombe wako 150. Wachana wale wa Kitengela hatujahesabu, na mbuzi wa Kitengela na kondoo wa Kitengela na sungura wa Kitengela na kuku wa Kitengela na bata wa Kitengela na panya wa Kitengela, hatujahesabu hao. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Nini? Wa Kitengela ni wenu? Ni nyinyi mmekuja kwangu, mliwapata huko. Kuna kitu nakufundisha, naomba unisikilize kwa makini. Amen. Ng'ombe nilikuwa nao 40 something, leo wako 150 na wamenona wote, hakuna mwenye afya ya hakuna mwembamba kama Pastor Ezekiel. Kondoo weka hiyo hesabu around 600 700. Amen. Bata, kanga, kulukulu, taki. Wale wengine wanaitwaje? Wale wanajifanyanga wasafi. Sasa daka na bata ni nini? Unaelewa kitu fulani? Nikitaka mtoto wangu asome aende international school, sitaingia kwenye account ya kanisa nitoe pesa. Hapana. Kwa mwaka huu mzima tuko na mahindi ya kupeana kwa hii kanisa, mkule sima bila kuchukua unga kwa supermarket, sima mahindi ya Pastor Sarah mwaka mzima mkikula non-stop, na maharagwe na pojo na njugu. Kitunguu mnaokula leo jioni ni yangu, na carrot. Sasa hakuna mahali nitaanza kukuongelesha kwa njia ya kwamba utoe. I have no financial manipulation formula, because spiritually the Bible says I will bless the work of your what? Of your hands. Hiyo ndio nimekuitia, ili ubarikiwe nyumbani, ubarikiwe mashambani, ubarikiwe mjini, ubarikiwe na gari, ubarikiwe na nyumba, ubarikiwe na shamba, ubarikiwe na ng'ombe, ubarikiwe na mbwa, ubarikiwe na punda, ubarikiwe na mbuzi, ubarikiwe na kondoo, ubarikiwe ng'ambo, ubarikiwe bara, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe kwa ndoa. Shout hallelujah. Nikaambia wachungaji wangu, ninapowaonyesha haya sio kwa kujisifu. Take this star, go and use it. Niko hata na ngamia, unataka nikuchinjie leo? Wacha kulala na wewe ni mchungaji.
Toka hapo unaenda kuwafundisha. Mtu anaelewa kile nafundisha? Sababu washirika wangu, ni aibu nikiwa nimebarikiwa na nyinyi hamjabarikiwa. Nitaenda wapi mimi? Nitajisifia nini? Nitajipigia kifua na nini? Kubarikiwa kwenu ndio sifa zangu. Na leo hata kama muko elfu ngapi, Mungu atanipa neema nikuwekelee huu mkono. Hata na wewe Disemba tuzungumuze lugha tofauti, tuongee lugha tofauti. Mauti yakome kwenu. Sahau harufu ya maiti, sahau msafara ya matanga, sahau ndoto za matanga. Nawe uanze kuota ndoto za harusi, ndoto za graduation, ndoto nzuri, ndoto za masomo, ndoto za kupita mtihani, ndoto za kushinda maadui. Unajua sina shamba kwetu na sina nyumba. Mi sina kwangu, naishi hapa. Sina. Leo nitaunganisha, nitakupa Abrahamic Star, ngoja tu. Nikupe definition ya Abrahamic Star kwanza uelewe. Abrahamic Star is not a miracle. No. Miracles mutapona leo. Abrahamic Star is not a miracle. It's not a miracle. It is a star of gradual, steady success and non-stop. It is a gradual and steady, non-stop success in all things that you do. Abrahamic Star inasema utabarikiwa utokapo na uingiapo. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa mifugo. Amen. Utabarikiwa na watoto wako na vijukuu na vitukuu na vilembe na vilembekweza. Utabarikiwa mashambani na mjini. Yaani ukifuga njiwa, njiwa wanaishi sio kwa sababu wako hapo, ni kwa sababu yako wewe. I will bless the work of your what? Your hands. Abrahamic Star, mama, is not a job opportunity. Siku ile unapata Abrahamic Star, hakuna mtu atakuajiri, utajiajiri wewe mwenyewe. Yakobo aliajiriwa, mwajiri wake akaangalia the steady gradual growth in the economy of the family, akaenda kwa mganga wake Laban. Laban akauliza mganga, na kuuliza swali, naona mifugo yangu imeongezeka, unaweza kunielezea? Mganga akamwambia, nisikudanganye, sio uganga niliyofanya, huyo kijana yeye ndiye ako na nyota ya ufanisi. Yakobo alipomaliza miaka 7 akafanya kazi miaka zingine ngapi? 7 kwa ajili ya Raheli. Raheli akawa tasa. Lakini Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu akafungua tumbo ya Raheli. Raheli akazaa nyota Yusufu. Utazaa nyota. Shout hallelujah. Muulize mwenzako, uko na nyota ama unafanya kazi? Mtaniruhusu niwafundishe bila kuwabembeleza?
Mnahitaji chakula ama maziwa? Hata kuajiriwa bado ni utumwa.